Ni Jumatano nyingine ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV, tukikuchambulia habari ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania leo Juni 8, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika bajeti ya Magufuli hadharani leo, macho na masikio yote Dodoma yategemea kubana matumizi. Habari nyingine nasema maandamano, mikutano ya kisiasa marufuku, ACT yalia, Mbowe na wenzake watawanywa na polisi Kahama. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Majaliwa asema tunarudisha viwanda vilivyotelekezwa. Na tukiziangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inayosema bajeti ya Magufuli hadharani, Tanzania kama zilivyo nchi nyingine za Afrika Mashariki leo inawasilisha bungeni mjini hapa Dodoma bajeti ya serikali ili bunge lijadili na kuipitisha ianze kutekelezwa katika mwaka mpya wa fedha 2016 2017 unaoanza Julai mosi. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anatarajia kuwasilisha bajeti hiyo inayoelezwa kuwa ni shilingi trilioni 7 zaidi ya ile iliyopitishwa na bunge hilo mwaka jana, ambayo utekelezaji wake unaishia Juni 30, 2016. Habari nyingine katika ukurasa wa pili wa gazeti inasema maandamano, mikutano ya kisiasa marufuku. Polisi imepiga marufuku maandamano ya mikutano ya hadhara iliyokuwa imepangwa kufanywa na baadhi ya vyama vya siasa. Kwa mujibu wa kamishna wa polisi operation na mafunzo Nsato Mssanzya, siku za hivi karibuni jeshi hilo limepokea taarifa kutoka kwa baadhi ya vyama vya siasa vikitaka kufanya mikutano na maandamano, lakini wamepiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara kuanzia jana hadi hapo hali ya usalama itakapotengemaa. Lakini pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inasema Majaliwa asema tunarudisha viwanda vyote vilivyotelekezwa. Serikali imesema iko tayari kutoa mitaji kwa Tanzania wenye nia ya kuendeleza viwanda nchini, huku ikikusudia kuchukua hatua za kisheria za kuvirudisha katika miliki yake viwanda vilivyobinafsishwa na wawekezaji wa ndani na nje vilivyoshindwa kujiendesha kwa faida ili kuangalia utaratibu bora wa kuviendesha. Kauli hiyo ilitolewa jana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizindua mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 2017 mpaka 2020 na 2021. Lakini tukiendelea katika ukurasa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, kuna habari inasema sukari haitakuwa tatizo la Ramadhani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema sukari haitakuwa tatizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wakuu wa mikoa wamepewa maelekezo kilo moja isizidi shilingi 2300. Alisema hayo jana wakati wa mahojiano na waandishi wa habari baada ya uzinduzi wa mpango wa maendeleo ya taifa ya miaka mitano uliofanyika Chuo cha Mipango mjini hapa Dodoma. Na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika bajeti ya kubana, kauli ya mara kwa mara ya Rais Magufuli kuwataka wananchi kudai risiti kwa kila bidhaa wanaonunua kwa kisiwa kwenye hotuba itakayosomwa leo na Waziri wa Fedha Dr. Mipango. Lakini pia kuna habari nyingine inasema operation ya CHADEMA mikononi mwa polisi, na tukiangalia kwa ndani habari inasema mji wa Kahama mkoa wa Shinyanga jana ulisimama kwa saa kadhaa baada ya jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya viongozi wa CHADEMA na wanachama chama hicho waliokuwa katika mkutano wa hadhara wa uzinduzi wa ziara ya operation na demokrasia. Lakini pia katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema NEC amrudishia Magufuli chenche uchaguzi mkuu, wapinzani kusoma bajeti kimtindo leo. Lakini pia katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema jinamizi la Lowassa la timua wana CCM 62 mkoani Ruvuma. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 3 wa gazeti inasema bajeti ya kubanana, Sauti ya Rais John Magufuli inasikika redioni kila mara ikiwasisitiza wananchi kudai risiti kwa kila bidhaa wanaonunua ili serikali ipate kodi yake ya kuwezesha kutoa huduma ya wananchi. Kauli hiyo ndio inayotegemea kuakisiwa kwenye maeneo mengi ya hotuba ya makadirio ya matumizi ya serikali ya mwaka 2016-2017 itakayosomwa leo na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango bungeni jijini hapa Dodoma. Na tukiangalia katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema wapinzani kusoma bajeti kimtindo leo. Wakati hatua ya upinzani kumsusia naibu spika Dr. Tulia Ackson ikiingia siku ya 4, kambi ya upinzani imesema leo itawasilisha vipande muhimu vya hotuba kivuli ya bajeti ambayo ni vya msingi. Naibu msemaji wa kambi hiyo kwa Wizara ya Fedha na Mipango David Silinde alisema kutokana na umuhimu wa vipande hivyo ambavyo hakuvitaja atavisoma kwa ufupi na kuviwasilisha kisha kuondoka. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa mbele imeandika CHADEMA wapigwa mabomu, polisi watumia maji ya kuwasha kupambana na wafuasi. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine inasema Lugumi sarakasi tupu, ripoti yake yazidi kuwa kizungumkuti. Na tukiziangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inayosema NEC yageuka kituko. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amekabidhi shilingi bilioni 12 kwa Rais John Magufuli huku akimwomba aisaidie tume hiyo kupata jengo lake la ofisi. Amesema kwa mwaka tume hiyo hulazimika kutumia takribani shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kulipia bodi ya majengo ya kupanga yanayotumika kama ofisi za kuendesha shughuli zake, usafiri na gharama nyingine za uendeshaji. Jaji Lubuva alikabidhi hundi ya fedha hizo zilizobaki baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari inasema CHADEMA wapigwa mabomu, ni mpambano, hivyo ndivyo tunavyoweza kusema, baada ya kutokea vurugu kubwa baina ya jeshi la polisi na nchi mjini Kahama mkoani Shinyanga kwa kurushiana mawe, maji ya kuwashwa na mabomu ya machozi. Vurugu hizo zilitokea jana saa 8:30 mchana baada ya polisi waliokuwa wamesheheni silaha za moto kuwasili kwenye eneo la mkutano wa hadhara ulioandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya Dai Demokrasia kisha kuzuia. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Tanzania Daima. Nipashe nalo Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele limeandika bajeti ya kutumbuliwa, vyanzo vipya vya kodi vyaweka watu roho juu, Waziri Mpango kuisoma leo bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya 5. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mabomu ya rindima mkutano wa Lowassa, viwanda vya sukari vyaanza uzalishaji. Hizi ni habari ambazo unaweza kusoma katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia kwa undani kidogo habari inasema bajeti ya kutumbuliwa, matumbo joto, vyanzo vipya vya kodi. Wakati waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akitarajia kusoma bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya 5 nchini chini ya Rais John Magufuli inayokadiriwa kufikia shilingi trilioni 30 leo, serikali inatarajia kuja na vyanzo vipya vya mapato ambavyo huenda vikaongeza ukali wa maisha kuanzia Julai mosi mwaka huu. Serikali ya Rais Magufuli imepania kukuza uchumi wa nchi kwa kufyeka sehemu kubwa ya fedha za matumizi za wizara na kuzielekeza kwenye miradi ya maendeleo na kuonya watumishi waliozoea maisha ya safari za mara kwa mara na kulipwa posho wasahau mambo hayo. Ni moja kati ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini katika gazeti la Jambo Leo katika kurasa wa mbele limeandika bajeti 2016-2017 wananchi wa mtega JPM. Habari unaweza kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine pia inasema serikali yazindua mpango kuboresha maisha wa TZ. NEC wamrudishia Magufuli Chenchi ya uchaguzi. Na tukisoma kwa undani zaidi habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema wananchi wamtega Magufuli bajeti 2015 2016. Wakati serikali ya awamu ya tano ikitarajia kuwasilisha bajeti yake ya kwanza leo, watu wa kada mbalimbali wamesema wanatamani kuona bajeti hiyo ikigusa maisha ya wananchi wote, hasa wa kipato cha chini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti jana, wasomi, wanasiasa, wanaharakati na wananchi wa kawaida wamesema bajeti ya Rais Magufuli haitokuwa na maana kama itagusa watu wa tabaka la juu na la kati pekee. Lakini katika ukurasa wa 5 habari inasema serikali yazindua mpango wa kuboresha maisha ya Watanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mpango wa pili wa maendeleo wa taifa miaka 5 unaoanza mwaka huu wa fedha unalenga kuboresha maisha ya Tanzania wengi kwa kuhakikisha sekta zinazoajiri watu wengi na walio masikini zinakuwa kwa kasi. Waziri Mkuu Majaliwa alisema hayo alipokuwa akizindua mpango huo jana katika ukumbi wa chuo cha mipango mjini Dodoma. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika ni mabomu tu, polisi wawasambaratisha CHADEMA, wapiga stop mikutano ya vyama vya siasa. Habari nyingine inasema maaskofu Katoliki wamtaka Magufuli kutumia busara. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania. Tukiangalia magazeti ya michezo leo, gazeti la Champion limeandika saa mbili za kesi mazoezini Yanga, mwenyewe afunguka kwa furaha, Mahadhi afunika kwa pasi kasi, wataungana na Dante Pluji Mtaifa Leo. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema beki mpya Yanga asema ngoma ni noma, aliyemponza kesi atua Simba. Hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema Di Maria aibeba Argentina, Italia yashinda mechi ya mwisho. Gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika Twite aongeza miaka 2 Mnaija auti, wanaume Yanga warejea mzigoni. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mabadiliko makubwa Simba, usajili 2016 2017 wawekwa mezani, Hans Poppe arejea na jina la kocha. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba kuna habari inasema ni Mkute Conte awapa Chelsea jina la N'Golo Kante. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Depay afungasha mchana kweupe. Na hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Dimba. Lakini tukimalizia na magazeti ya udaku, gazeti la Risasi kama unavyoliona katika ukurasa wake wa mbele kuna habari tu nyingi, na katika ukurasa wa nyuma. Lakini pia tuna jarida la Sani leo ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna story ambayo inasema supu ya mbwa hunywewa ingali moto, supu ya mwendokasi ipo hapa. Na jarida la Sani ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo hapa millardayo.com na Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Bado.